Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Fahyma amemjibu Paula, na hii hapa hivi ni baada ya Paula kuonekana kamchamba Fahyma eti kisa Fahyma kujiita mzuri. Nimetoka kukuletea hiyo story. Fahyma bwana kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti ka video nini akiwa anarembua rembua, alafu akaja akasema pisi fupi kiukweli waga ni nzuri sana, waga ni piskali, au sio? Ya kwamba wanawake warembo wafupi waga ni piskali, hakunaga mfupi boya. Sasa kuna shabiki akaja akasema kwamba pisi huwa zinang'ang'aniwa kama kina Kajala. Anasema kwamba zenyewe waga hazing'ang'anii wanaume. So hawa wameweza kumkosoa Fahyma kujiita yeye ni piskali. Huyu mwingine akaja akasema kwamba una akili alafu huwa hazirogi wanarudi wenyewe, kwamba bwana mapisi makali wadada warembo kwelikweli waga hawarogi, kwa sababu wanaamini kwamba Fahyma kumrudisha RAYVANNY ametumia uchawi. Na kile kitu Fahyma huyu nani Paula akaja kukichukua hivyo vichambo hivyo ambavyo hao mashabiki walikuwa wanamchamba Fahyma. Paula akaja akascreenshot akachukua akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu na kusema kwamba kunyweni bia na kuja kulipia. Hawa walioandika kuhusiana na Fahyma kwamba piskali waga hazing'ang'anii mwanaume, zinang'ang'aniwa kama kina Kajala na waga pia hazirogi. Sasa Fahyma akaona bwana jinsi ambavyo Paula anahangaika kutafuta comment ambazo zinamchafua na kuambia watu kunyweni bia sijui nini nini, unajua zile, na kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. So akajua okay, kumbe huyu mdada ananichukia mimi kujiita piskali. Sasa Fahyma akaja akachukua kipicha fulani hivi cha mdada kama kimdoli mdoli fulani hivi, alafu nakuja na kusema kwamba kusema RAYVANNY ni piskali, hey, mnaanza kuhangaika. Alafu akaweka emoji ya kucheka sana kwamba kwa mimi tu kusema kwamba mimi ni piskali, naona watu mmeanza kuhangaika, kuanza kuposti comments za watu, kuanza kufanyaje kitu ambacho kiukweli mnanishangaza sana. Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba kapani Rayvanny, anasema sana tu Fahyma kwamba Fahyma juu yuko bize anaposti tu video pamoja na tunyimbo twa RAYVANNY. Anasema kwamba ni mjinga, hajui kwamba yeye ni mama, yani kuna utofauti, yani kaposti tu kamoja ka Paula kanamuumiza, anarisha kwa kuweka nyimbo za RAYVANNY, yani hata timu yake ni wanafiki. Anasema mimi sioni kama wanampenda, wangekuwa wako bize wanapromoti biashara zake angekuwa mbali sana kama kina Hamisa, lakini yeye yuko bize eti kushindana na Paula. Anasema hivi ajui siku hizi uzuri hauna maana, ndio maana watu wengi wanaangalia akili. Angekuwa mzuri na angesha move on kitambo. Anasema mzuri ni Hamisa Mobetto, Zanzibar Straight, Test Chocolate, Tanasha Donna Oketch, hawa ndo warembo na wako busy na maisha yao na wanapambana kivyao. Yeye hana uzuri wowote. Angalia Tunda mzuri sana, katulia. Elizabeth Michael, Jokate Mwegelo anasema tena ni DC lakini ni mrembo kabisa na wanaume wenyewe ndo wanamgombania. Anasema kwamba anasema Zanzibar Ready alizalilishwa wazi kumtambulisha mwanamke mwingine. Diamond Platnumz alimtambulisha mwanamke mwingine eti kisa amezaa. Anasema kwamba my foot, wangapi wako mtaani wanalea watoto wao wenyewe na wanakuja kuwa mawaziri in future. Acha kabisa. Yakaja akasema kwamba anajicholesha tu. Anasema kwamba asolea mwanawe uko ukakuza biashara, kwamba anajicholesha tu asolea mwanae uko ukakuza biashara zake, anagombana na kitoto cha mwaka 2000. Anasema kwamba kazi anayo kwelikweli, akili sio uzuri, unaweza kuwa mzuri ila usiwe na akili. Anasema kwamba ndo huyo Fahyma sasa. Anasema Paula, hebu muongezee dozi huyo mtu mzima Kileja, arudi Tanga akaongeze mkorogo.
Yawa mwingine akaja akasema kwamba baby Paula, kuna mtu kapaniki huku, kwani ulimaanisha yeye eti? Anasema Mungu Baba nisimamishie dunia mimi nishuke, maana sio kwa kujishuku huku. Mama Jaidani tulia, hakuna aliyekutaja mwaya. Hawa ni mashabiki wa Paula. Hapa mwingine akaja akasema we mbuzi, anasema sina utimu. Anasema kwamba unasikia na wala simchukii Fahyma, unanielewa? Anasema nitolee mapepo hapa ndo nisha comment meza wembe. Mimi sina akili za kushikiwa kama wewe fala. Anasema kwamba ikikuuma chomoa, ila mwenye akili ameshanielewa, sio wewe kilaza tegemezi. Anasema ndo mategemezi anamaanishia kufa kwenye vifungo vya ndoa eti kisa kuzaa my foot. Anasema kwamba don't be fool. Anasema grow up, wanawake wanaojielewa siku hizi wanapambana kutafuta hela, sio uzuri wala kugombania mwanaume. Anasema bye, sawa eh. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbwa wewe, nimuonee gere ninamjua. Anasema kwamba namuonea gere kwenye maendeleo, lakini sio vitu vya kulilia mwanaume, umenielewa? Ndio maana umepaniki, ungepita kushoto. Anasema nyie ndio tegemezi ruba. Anasema kwamba mnaishia kutegemea wanaume. Angalia Zazi Boss Lady, Tanasha Donna Oketch na Hamisa Mobetto na wengine wanaojielewa hawana muda wa kumganda bwana. Usiniletee utimu mbwa wewe. Anasema kwamba nitamuonea gere siku nikiona amekuwa kibiashara kama Hamisa Mobetto pamoja na Zazi Boss Lady, akiwa na maira yake, lakini sio kwa sasa hivi. Tukutane next time. So huyu hapo amechukizwa baada ya watu kuona wanamshambulia kwamba eti anamuonea wivu Hamisa Mobetto, ndio maana anamchamba. Kwa sababu kwamba ni Fahyma wewe ndo inaonekana mjinga kweli kweli, maana pia haja comment bali akatoa credit hata iweze kwamba hata iweze mmeshare na niu, lakini anakuambia kwamba hata iweje mmeshare na niu na RAYVANNY. Kwa hamna jipya, yani Fahyma ungetulia tu kugombana na kitoto kidogo tena mmeshare na niu ya RAYVANNY, afu wewe ni mama ujue sio msichana. Anasema kwamba ni kujizalilisha, au timu yako hawa wakupendi wanakujaza ujinga. Anasema kwamba ungeangalia timu Zazi Boss Lady, timu Hamisa walivyo busy na mambo yao. Anasema kwamba sio kugombania wanaume. Anasema kwamba afu hiyo RAYVANNY mwenyewe jamani, si bora hata Jux au Ommy Dimpoz wako smart bala kama kugombaniwa, kwamba wako smart bala hata kugombaniwa wanalea. Anasema kwamba maana RAYVANNY ako lafu sana. Anasema sina utimu jamani, mniache, ila Fahyma na utoto. Anasema uzuri wenyewe hana. Anasema kwamba maana mngeshindana tokea maendeleo, kwamba maana mngeshindana kwenye maendeleo na sio naniu ya mwanaume. Hatari kweli kweli.